Kulingana na hali ilivyo saizi Tanzania, vijana wengi wanapenda kupata utajiri wa haraka haraka ambao hawafanyi kazi, wanakaa tu wanataka hela ziingie. Nimekuwa nikijitahidi kuelekeza na kuwaonya watu wengi sana wasi wanapenda hizi sehemu za uwekezaji za kuweza kuwekeza hii, lakini watu hawasikii, yani they don't understand. I don't know why, lakini ndio hivyo, ndo maisha. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu, huwezi kumshika mtu mkono ukamwelekeza jinsi gani anaweza akafanya chochote anachohitaji kukifanya kama ameamua. Kwa hiyo vitu ambavyo naelewesha mimi mara nyingi ni kuelewesha watu waweze kuelewa uwekezaji unafanyaje kazi. Kama unataka uwekezaji wa halali kabisa, mimi uwekezaji nimeugawanya katika sehemu mbili kubwa, old money na new money. Uwekezaji kwenye old money zote hizo, iwe biashara sijui ya nini, sijui iwe biashara ya kuku, sijui biashara ya maduka na nini na nini, returns zake zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo huwezi kutegemea mtu akakupa almost 120% kwa mwaka, iko kitu hakipo. Huwezi kutegemea mtu akakupa 50% kwa mwaka, iko kitu hakipo. Kuna kampuni moja tu ya yule jamaa anaitwa nani yule? Kuna hedge fund fulani anaitwa Simon nani sijui, mzee mmoja hivi. Yeye ndo alikuwa anaweza ku win the market. Yeye alikuwa anatoa 55% kwa mwaka. Sawa? Anatoa 55% kwa mwaka. Why anatoa 55% kwa mwaka? Kwa sababu yeye alikuwa na utaalamu fulani ambao anaufanya, anaweza kubeat the market. Lakini almost 99.999% watu wengi wakitime the market huwa wanaferi. Kwa hiyo uwekezaji mwingi, eza unawekeza kwenye hisa, unawekeza kwenye bond, unawekeza kwenye real estate. Real estate huko ndo ziseme kabisa. Real estate almost kwa mwaka huo hawafikishi hata 8%. Mwisho, yani kama huyo mtu anayefanya real estate amepata asilimia nyingi ni 6. Na hiyo 6% yenyewe sio kwamba hata kama amerudisha hela yake. Yani hata hiyo 6% yenyewe sio ya faida, ni ile hela ambayo ya yani unarudisha ule mtaji. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba yani hiyo 6% ni kwa mwaka, sio kwa miezi wala sio kwa siku. Kwa unakuta asilimia kubwa sana kwenye old money, asilimia zake ni ndogo sana za kuweza kupata hela nyingi. Lakini ukija kwenye new money ambayo hapa sasa tunazungumzia cryptocurrency, that's very easy. Yani it's very easy. Mtu anao uwezo wa kupiga mara 10, mara 20 ndani ya mwezi, ndani ya miezi miwili. Kwa mfano kulikuwa na coin fulani hivi, kuna jamaa mmoja alikuwa anataka nimwekee, yeye alipiga mara ngapi? Alipiga mara 10. Yeye alipiga mara yes, mara almost mara mbili. Almost yes, mara mbili. Kwa ni kama 100% hivi ndani ya mwezi mmoja. Kwenye cryptocurrency that's possible. Inawezekana, lakini kwenye biashara za kawaida ukiona mtu kafanya hivyo, ujue hiyo ni Ponzi scheme. Hakuna hiyo biashara ambayo inaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi hivi vitu. They don't understand. Na hata ukiingia kwenye crypto ukitaka gains za haraka haraka, lazima utakula za uso tu. Yaani 100% sure. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninavyofundisha hivi vitu na ninavyowaambia vijana acheni tamaa za kupata hela haraka haraka. Sisi wengine tumeshapitia huko, hivyo vitu tumeshavifanya muda mrefu, tunavijua vinafanyaje kazi. Kwa hiyo nyinyi wageni wa uwekezaji mkija huku mnakurupukia mambo. Kupewa mtu 5% kwa siku, that's crazy mzee. Huo sio uwekezaji, hakunaga uwekezaji kama huo. Kama umekuja kuwekeza kwenye crypto, that's okay. Na hata kwenye crypto yenyewe hamna mtu atakayekuhakikishia wewe kwamba eti lazima akupe 5% kwa siku. Hiko kitu hakipo. Kwenye cryptocurrency yenyewe kulikuwa na kampuni inaitwa Luna. Sawa, Luna Lab. Wenyewe walikuwa wanatoa 19% kwa mwaka ukiwa unawekeza stable coin zao. Na still ili collapse. Asilimia almost 20 kwa mwaka mzima ili collapse. Kuna kampuni ilikuwa inaitwa Celsius. Yenyewe nayo ili collapse. Kwa hiyo sasa nikiwa naelewesha hivi vitu, najua I know what I'm talking about. Labda uende kufanya gambling, na tunajua ukienda kucheza kamari, the house always wins, lazima tu utafeli.
Lakini vijana wengi wanajua kwamba hivi vitu vinawezekana. No, haviwezekani. Kama vingekuwa vinawezekana, kila mtu angekuwa milionea. Kwa hiyo kama utaingia kwenye hizi platform, utaingia kwenye uwekezaji ambao mtu anakuambia bwana nitakupa 10% kwa siku, 10% kwa wiki, kwa mwezi, jua kabisa unaingia kwenye Ponzi scheme. Na Ponzi scheme lazima utapigwa tu. Yaani lazima utapigwa. Kwa hiyo kuweni makini. Najua hivi ninavyosema, njoeni nikuelekezeni uwekezaji wa old money unafanyaje kazi, tuweze kupiga calculation tuone, nikufundisheni jinsi gani ya uwekezaji unaofanya kazi. Ukiona old money haitengenezi pesa nzuri, that's okay. Njoo tujifunze kwenye cryptocurrency. Uwekezaji unafanya kazi, not trading, sio kutrade future, sio kutrade sijui nini, no. Kama kutrade nitakufundisha ufanye active trading. Only that nakufundisha uwekezaji na sio kitu kingine. Kija huko nitakuelekezeni jinsi uwekezaji unaofanya kazi. Nitakuonyesha jinsi gani old money inafanya kazi na new money inafanya kazi na gains zinapatikana vipi. Gains siku zote hazipatikani ndani ya siku 2 au siku 3. Hata kama hiyo hiyo new money inachukua time. Kwa sababu sometimes unaweza kununua coin, umenunua kwenye top, kwenye linta upo juu. Kwa muda mwingine kama saa hizi soko lipo chini, watu wengi wakinunua coin safari hii tuna uhakika ndani ya mwisho wa mwaka au mwakani mwezi wa kwanza lazima zipande. Kwa hiyo unaweza ukapiga hata mara 10 hela yako ambayo uliiweka. Lakini kama unahitaji kuwekeza sehemu zingine, chukulia tu mfano, mtu anawekeza kwenye miti, shamba la miti, unadhani inachukua miaka mingapi hadi kuja kwa ile miti kukua na kuweza kuuzwa? Almost more than 10 years. Labda uuze ndani ya miaka 7 au miaka 10 kwa ajili ya zile nani mirunda au ile nani fupi ambayo hautopata gain kubwa. Yes, utapata hela nyingi lakini sio kubwa, lakini ina take time ili uweze kupiga pesa nyingi na kutengeneza wealth ni more than 10 years. Sasa wewe unaitaka leo uweke milioni, kesho upate milioni 100. Hiyo milioni 100 inatokea wapi? Ukiona hivyo ni nyinyi hela zenu zinazungushwa, kwa hiyo kutapeliwa kupo nje nje. Lakini vijana wengi hawaelewi iko kitu. Yaani mpaka waje kuulizwa ndo wanaelewa. Nimetoa maoni mengi sana, natoa maonyo mengi sana. Wengi hawaelewi. Kuna watu nilikuwa nawaonyesha jinsi gani Jatu imevyowatapeli, na kuna makampuni mengine nayo yanafanya hivyo hivyo, na waonye jamani msiingie huko, lakini still watu hawaelewi, wanaingia. At the end of the day hata miezi haipiti wanalizwa. Kwa hiyo ni makini na pesa yenu. Pesa yenu hiyo ni muhimu sana. Hata kama unaona gains nyingi leo unapata, siku ikija kuanguka na wewe upo humo, hautofikiria ile gains, utafikiria ile hasara uliyopata. Kwa hiyo na siku njema.